Wakizungumza na wanahabari baada ya kushiriki maandamano hadi majengo makuu ya kaunti ya Bungoma, wanabodaboda hao wamelalama kuhusu usalama wao, wakiwataka maafisa wa usalama kujukumika ipasavyo.
Mimi tangu nichukue pikipiki mwezi wa 11 nimekuwa nikitengeneza pikipiki tu kwa jamaa mmoja ambaye ni fundi wa mapikipiki. Huyo jamaa juzi nimeenda pale nikapata anapiga story ya maneno na truck na jamaa fulani, na hakuwa anajua kwamba mimi namsikiza kidesign gani. Nikakuja hapa hivi nikakuja kuona manager. Nikaambia manager kwamba nimeenda mahali naundanga pikipiki, huyo jamaa ni kama ako na ujuzi ya kutoa truck kwa pikipiki. Tutafanya namna gani? Akaniambia ile kitu tutafanya, tutachukua pesa tumpelekee na pikipiki aenda kuondolee truck ili tuendelee kwamba yeye ndiye anatoa kwa truck pikipiki. Tukaenda nikachukua baadhi ya machairman wa bodaboda hapa Bungoma. Tukaendea huyo jamaa pamoja na watu grade na mpaka mkubwa wao ambaye ni manager. Tulipofika mahali pale nikachukua pikipiki yangu nikapea jamaa, nikamwambia bwana, nimekuja vile tulikuwa tumeongea. Jamaa akakubali, akafungua pikipiki akatoa truck. Baada ya kutoa truck, huyo jamaa tukamkamata tukampeleka polisi. Kiza ya kupeleka polisi ilikuwa kwamba identify wale watu ambaye anaenda kutolea, anawatoleanga matruck na wale watu ambaye anaiba nao. Leo hii mimi nashangaa kwamba jana wakati nilienda polisi kujua kwamba huyu mtu ameenda kotini hama, nimeenda kupata kwamba wanafanya process ya kutoa huyo mtu nje. So sisi kama wanabodaboda, nataka niwaambie kwamba wanabodaboda kwamba huyo mtu ni kutolewa, anatolewa ndani. Na huyo mtu akitoka ndani, mimi nimeambia maskari kwamba ni kuua, tunaenda kumuua.
Wengi wa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma wamepoteza maisha katika njia ya kutatanisha, huku pikipiki zikichukuliwa na watu wasiojulikana. Hali hii imesababisha wahudumu hao kushuku baadhi ya kampuni za kutoa pikipiki kwa mikopo mjini Bungoma kwamba huenda wanahusika katika visa hivyo vya uhalifu ambavyo vimekithiri siku za hivi karibuni.
Jina naitwa Kennedy Wekesa, mimi ni vice chairman wa township katika eneo ya Bodaboda. Nimesikia uchungu sana tena zaidi kwa sababu vile watu credit waliingia Bungoma kwetu, tunauawa, tunamalizwa. Kama ni ukweli tu waame waende, ili siku ingine tuone, heri tuandikwe, kwa sababu tunasema watu credit watusaidie na hakuna yenye wanatusaidia. Heri tuandikwe kwa sababu kila siku pikipiki inaua mtu, inaibiwa na mtu anauawa.
Maandamano hayo yanafuatia mauaji ya mmoja wao aliyeuawa mwendo wa saa 11 alfajiri na watu wasiojulikana katika eneo la Sikataa mjini Bungoma.
Haki hii pikipiki ya watu credit inatuumiza. Mbona sisi hata ukijaribu kama sisi kama mwanabodaboda nikiendesha hiyo pikipiki, nikijaribu hata kuelekea upande wa traka, utaona unapigiwa simu immediately, utapigiwa hapo na pikipiki, wanajua ulikuwa unataka connect ama ulikuwa unataka kutoa. Na mbona mwizi anapochukua anaenda anayo, anatumia design gani ya kutoa truck na anajuaje iko mahali fulani? Tulikuwa tunataka watusaidie, serikali itusaidie. Kama wenyewe walichukua kitu na sisi tunakaramia kulipa pamoja na hiyo truck, na kama hiyo ndio security ya kutudefend sisi, na kama hauwezi kutudefend basi ni kama kuna wale ambao wanajua sasa wanakuja kuichukua kwa
Juhudi zetu kuzungumza na wasimamizi wa kampuni za pikipiki za mkopo zilifeli, kwani walidinda kuzungumza nasi. Wole Swanjala, habari za CGN Bungoma.